Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mahusiano pale yanapoanza huwaga ya moto sana. Kuna vitu mpenzi wako anaweza akakufanyia hadi wewe mwenyewe ukajiuliza, hivi ni mimi kweli? Hivi ninavyovipata, kwa nini nisingevipata tangu hapo mwanzo? Au kwa nini nisingemfahamu huyu msichana au mvulana mapema zaidi nikaenjoy? Sasa penzi huwaga la moto na vitu ambavyo vinafanywa na huyo mpenzi wako unaweza ukatamani akaendelea kuvifanya milele. Lakini Waswahili wanasema mambo mazuri huwaga hayadumu, au vitu vizuri huwaga havidumu. Okay, najua utakuwa unajiuliza mbona unaongea kwa mafumbo. Anyways, hicho kifungu ni kifunge. Hapa nazungumzia story kuhusiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava, Ruby pamoja na Kusah. Tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano kipindi fulani na mahusiano yao yalikuwa mazuri, watu waliyapenda by the way. Waliona ule upendo ambao ulikuwa unaonyeshwa na Ruby kwa Kusah, lakini pia Kusah kwenda kwa Ruby, na tuliona pia walibarikiwa kupata mtoto mmoja, mtoto ambaye walimpa jina la Alia. Lakini pia tukaona baadaye kidudu mtu akaingia kwenye mahusiano yao na wawili hao wakaachana. Lakini pia kabla ya kuachana, Ruby na Kusah walipata bahati ya kutoa ngoma ambazo zilifanya vizuri. Nakumbuka kuna ngoma ambayo walifanya wote miaka 4 iliyopita, ilikuwa inafahamika kwa jina la Nadondosha, lakini pia wakatoa ngoma nyingine Kelele, na wakaja wakatoa tena na ngoma nyingine zaidi. Sasa hapo kabla mahusiano yao hayajavunjika, yalivyovunjika sasa ndio maneno yakaanza kurushwa mitandaoni, kila mtu akawa anamtupia kijembe mwenzake, mara utoi hela za matumizi, mara hujui mtoto wako anakula nini, maneno tu ya hapa na pale. Ruby alikuwa akimrushia Kusah kwamba hamjali mtoto, atumi hela za matumizi. Unajua kuna vitu ambavyo huaga watu ambao wapo kwenye mahusiano wanazungumzia huaga wanavifanya maybe pale ambapo penzi linakuwa la moto, wanasahau kuwa kuna wakati wa kucheka, lakini pia kuna wakati wa kulia. Pale linapofika kwenye wakati wa kulia, kila mtu anasahau yale mazuri ambayo mpenzi wake aliwahi kuyafanya huko nyuma. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Ruby pamoja na Kusah. Lakini pia baadaye tukaona Ruby akawa kwenye mahusiano mengine, akapata mtu, akapata mtoto pia na huyo mtu mwingine. Lakini pia the same thing kwa Kusah, naye akawa kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Aunt Ezekiel. Sasa wengi mnamfahamu Aunt ni mtu ambaye waga akwepeshi na yeye. Kuna kipindi ambacho Ruby alikuwa anamrushia maneno Kusah, Kusah akawa ajibu yale maneno, maneno akawa anajibiwa na Aunt, yani Aunt akawa anamjibia Kusah kwa sababu ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Lakini pia kipindi ambacho Kusah anaingia kwenye mahusiano na Aunt, maneno yalikuwa mengi sana, kidesign kama watu wakawa wanasema kuwa Aunt anamlea Kusah kwa sababu Kusah ni mdogo na vitu kama hivyo. Sasa story ambayo imemake headline leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Kusah pamoja na Ruby. Wengi tulikuwa tunafahamu kuwa wawili hao wana ugomvi, lakini pia ugomvi ambao Aunt naye aliuingilia. So kidesign kama kitu ambacho Kusah na Aunt na Ruby wamekifanya leo kimewa surprise watu wengi sana. Yes, sana. As you know, pia nimekwambia ni miaka 4 imepita tangu alipotoa ngoma ya pamoja. Lakini pia leo msanii huyo Kusah pamoja na Ruby wameachia track mpya ya pamoja. Nitakuwa najiuliza hapa, lakini pia hata wewe najua utakuwa unajiuliza wamewezaje kutoa track hiyo ya pamoja, ili hali wengi tulikuwa tunafahamu kuwa wawili hao wana ugomvi, wanagombana, lakini pia Auntie sura yake ataificha wapi? Kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuwa anatuma vile vijembe. Alikuwa anamtukana matusi hapa na pale, sio alikuwa anamtukana, walikuwa wanatukanana matusi hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Sura ya Auntie sasa hivi itakuwaje? Lakini pia Kusah kufanya kazi na Auntie, atakuwa amepewa ruhusa na Auntie au ni yeye mwenyewe alipita mlango wa nyuma akaenda akafanya kazi na Ruby? I don't know, sijajua. Lakini pia mpaka muda huu tunavyoongea, Auntie bado hajaipost ngoma hiyo ya Kusah pamoja na Ruby, although Auntie amekuwa ni mtu ambaye anamsupport sana Kusah, kila anapotoa ngoma anaipost kwenye Instagram account yake kushow love tu, lakini pia anafanya vile nadhani kwa sababu mziki ndo kazi ya Kusah. Kwa hiyo ili apate hela ya kula na nini ya kumpeleka mtoto shule, kulipa ada, lazima amsupport mume wake kwenye ku post, kufanya promotion ya nyimbo zake. Sasa wambea wanasubiri waone kama Auntie ataposti ngoma hiyo ya Kusah pamoja na Ruby kwenye Instagram account yake, kitu ambacho mpaka muda huu bado hajafanya. Lakini pia najua kwa hiki ambacho kimetokea mpaka wamekutana, wamefanya kazi, inaonyesha kuwa wameshamaliza zile tofauti zao. Lakini pia kuna mtu alisema kuwa pale ambapo wapenzi au watu wawili ambao walishakuwa kwenye mahusiano wakazaa na wakaachana, waga wakikutana pembeni waga lazima wapashe viporo. Sasa sijajua kwenye hilo kwa sababu walikutana studio na vitu kama hivyo, maybe ilitokea au haikutokea, hiyo sijui. Yes, lakini mchongo ndio hivyo, nadhani wamemaliza tofauti zao Kusah pamoja na Ruby. Swali ambalo bado watu wanajiuliza ni kuhusiana na anti, sura yake anaificha wapi? Lakini pia ataweza kuposti ngoma hiyo ya Ruby kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonyesha support tu kwa mume wake. Anyways, kuna kitu ambacho kabla siendelea zaidi nataka nikukumbushe kuhusiana na Super Royal Sports. Kwa wale wazee wa mikeka, unaambiwa kwa kila mkeka ambao utakuwa ukiuweka na kucheza, tukiachana na zile pesa ambazo utakuwa unazishinda au ambazo utaendelea kuzishinda, utapata nafasi pia kuingia kwenye kinyang'anyiro ambacho mtakuwa mkishindia gari aina ya IST ambayo itakuwa inatoka kila baada ya wiki 5. So ukishinda pale mkeka wako usizani umemaliza. PMBet wanakuchukua na wanakuweka kwenye draw ambayo itakufanya wewe utashinda gari aina ya IST. Ni rahisi sana. Kama bado haujajisajili na PMBet, nenda kwenye website yao ukiandika www.pmbet.co.tz, jisajili pale, alafu anza kudondosha mikeka yako na yale maokoto ambayo utakuwa unashinda hataishia hapo. PMBet watakubeba na kukuweka kwenye kinyang'anyiro cha kupata mshindi wa IST. Mimi naitwa nicktozy, hii ni PMTV. Kitu ambacho unataka kufanya ni kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Until